Za mbiu ya KTN, niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa turejelee taarifa yetu hapo awali, tuvuke moja kwa moja kwenye makao makuu ya wakfu wa Jaramogi Oginga ambapo muungano wa Azimio la Umoja unafanya kikao na wanahabari, na sasa hivi kinara wa muungano huo Raila Odinga anahutubia kikao hicho.
Tumesema sisi tutasimama imara nyuma ya wenzetu wa kutoka mkoa wa Kati. Vile vile nimesema Bwana Gachagua amekuwa akijigamba kila mara kwa mara ati yeye ni mtoto wa Mau Mau, yeye na Bwana Kimani Ichung'wah. Nimesema atueleze kinagaubaga uhusiano wake na yule chief Nderi Gachagua wa Ng'ombe ambaye aliuawa na Mau Mau mwaka wa 1953 kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mshirika wa wakoloni, alikuwa anashiriki kunyanyasa wa Mau Mau wakati ule. Na tukisema kama baba yake alikuwa Mau Mau, atueleze nambari ya baba yake katika hiyo jeshi la Mau Mau. Hata Bwana Kamau Ichung'wah, tunataka kujua uhusiano wenu, kama baba yako alikuwa Mau Mau, alikuwa anafanya wapi, alikuwa anashiriki kwa vita wapi, katika msitu gani? Sasa kwa mambo ya mswada ya fedha, sisi kama Azimio tutatoa msimamo wetu kamili siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi tutatoa taarifa yetu kamili. Tutaeleza Wakenya kinagaubaga msimamo wetu, kwa nini sisi tunapinga hiyo mswada na ile hatua ambayo tunataka Wakenya wachukue hiyo mswada ikiletwa kule kwa vitisho wakishurutisha bunge kupitisha hiyo mswada. Lakini wabunge wetu wote tayari wameambiwa wapinge vikali hiyo mswada. Kama wewe ni mwanaazimio, pinga kabisa. Na wale wabunge ambao wataunga mkono hiyo mswada, nataka wale wapigaji kura wao waweke wao kwenye darubini ili wajue kwamba wao ni wasaliti wa wananchi wa Kenya. Asanteni sana.
Maandamano, umeulizwa swali ya maandamano.
Nimetoa taarifa
Maybe just a quick one, just away from the finance bill. The worrying now in counties is lack of funds, and that the government has not released funds from February, some March. What do you think of the willingness of this government to support devolution? And number two, some political parties are complaining not to have received their political parties' funds. Has ODM received the funds, and what do you think is going forward in terms of the democracy in supporting the political parties?
about the funds. I'm told that there was a meeting today between governors and Mr. Gachagua. So I don't want to talk about, but all the times you have condemned the delay by the national government to remit funds to the county government. This government is actually trying to kill devolution, because if they're saying that they inherited an empty coffer, you want to ask yourself, up to August last year, there were never any delays. And that regime of Uhuru Kenyatta was also collecting taxes from the people of Kenya. And they were able to pay, at least the following month, all the dues to the county government. What has happened since that time that we now have these serious problems? I think myself is that there is a deliberate effort to try to take over some of the functions which are being done by the county government. But also, everybody knows that corruption has shot up very exponentially.
Since this regime came into power. So we have said ourselves that this regime is not up to what the Kenyans expect. And we are going to tell Kenyans what to do. I've been asked wherever I go, tangaza maandamano. Tangaza maandamano. We are putting them on notice. Tutatangaza. Thank you.
Na kando na hayo, chuo kikuu cha